Ni ujumbe kwa kifupi, una kichwa kinachosema acha kulalamika, fanya kitu. Acha kulalamika, fanya kitu. Acha kulalamika, fanya kitu. Acha kulalamika, fanya kitu. Sisi kama binadamu huwa tunakutana na vipindi tofauti tofauti ambavyo hakuna mtu ambaye anaweza akasema hawezi au hajawahi kukutana navyo. Kuna wakati tunapita katika vipindi vya maisha yetu, vipindi ambavyo ni vizuri mno, ambavyo kila mtu angetamani kuona kwamba hiki kipindi kiendelee kwenye maisha yangu. Na kuna wakati unakutana na vipindi vigumu sana ambavyo usingetamani kukaa kwenye hicho kipindi hata dakika moja. Lakini habari njema kuliko vyote ni kwamba hakuna kipindi ambacho kiko ili kuishi milele kwenye maisha yako. Hakiko. Kwa sababu hiyo, kwenye mazingira kama hayo, jifunze kufanya maamuzi kulingana na neno la Mungu. Jifunze kufanya maamuzi kulingana na neno la Mungu, sio kulingana na hisia ulio nayo ndani yako. Kama hakuna jambo ambalo lipo ili kudumu, usifanye maamuzi ya kudumu kwenye jambo ambalo ni la muda mfupi. Yaani unaweza ukapita mahali pagumu alafu ukafanya maamuzi ya kudumu, lakini hicho ni kitu cha muda mfupi tu. Unaweza ukafanyiwa kitu na mtu kibaya, fahamu kwamba hicho ni kitu cha muda mfupi tu, na wewe ukachukua maamuzi yako ya kudumu kwamba mimi sitaongea naye milele, na umeokoka, kwamba mimi sitakuja kumsalimia hata siku moja, na unataka kwenda mbinguni. Lakini pia unaweza ukapita mahali ambapo ni pagumu sana na ukaamua ndani yako, ukafanya maamuzi, ukasema mimi ndo nilivyo, mimi maisha yangu ni magumu, mimi Bwana maisha yangu ni magumu, mimi Bwana ni mgonjwa. Fahamu kwamba hivi vyote ni vya muda tu, ni vya muda tu. Kwa hiyo usichukue maamuzi ya kudumu kwa vitu ambavyo ni vya muda mfupi. Lakini pia hata kizuri kinachokuja na chenyewe hakipo ili kudumu. Hakipo ili kudumu. Kwa hiyo usichukue maamuzi ya kudumu kwenye hicho kitu, kwamba haya ndiyo maisha yangu, hapa ndipo Mungu amefika, amefanya na mimi, amemaliza na mimi. Usichukue maamuzi ya namna hiyo, kwa sababu hata Mungu akifanya jambo zuri moja, uwe na uhakika anataka afanye zuri lingine zaidi kuliko alilolifanya. Ndivyo Mungu alivyo. Anasema yeye ni Mungu anayetuchukua kutoka utukufu hadi utukufu. Kwa hiyo akikupa utukufu mmoja hapa, hajamaliza na wewe. Bado kuna kitu kingine kikubwa zaidi Mungu anataka kufanya. Usiishi maisha yako yote. Moja ya makosa ambayo tunayafanyaga sisi ni pale ambapo unasherehekea muujiza ulioupata mwaka juzi miaka yote, yani unasherekeaga tu mpaka leo. Moja kati ya vitu vinavyosababisha watu wengi wa Mungu kukwama ni kutumia muda wako mwingi kusherehekea muujiza aliyoufanya Mungu miaka 10 iliyopita. Mungu alifanyaga hiki, sawa, ni vizuri sana kukumbuka, lakini lisikufanye ukakwama ukaona kwamba hapo ndio mwisho, yani ndio mwisho, Mungu alishamaliza na wewe. Fahamu kwamba Mungu bado hajamaliza na wewe. Bado Mungu hajamaliza na wewe. Narudia, bado Mungu hajamaliza na wewe. Inawezekana watu wameshamaliza na wewe na wameshachora mstari tayari kwamba huyu haya ndiyo maisha yake, ni maskini, ndivyo walivyosema. Lakini Mungu bado hajamaliza na wewe, bado kuna jambo Mungu anataka kulifanya. Angalia ufahamu wa Mungu na akili ya Mungu ilivyo. Hakuachi hai ili uteseke. Anakuacha hai ili uone jambo zuri linatokea kwenye maisha yako. Ili mradi kuna pumzi ndani yako, jitie moyo hivyo wewe mwenyewe kwamba bado kuna jambo Mungu hajamaliza na mimi. Kama Mungu angekuwa amemaliza na wewe, angekuondoa duniani. Lakini ili mradi uko hai, unaendelea kuwa na uhai, unapumua, fahamu kwamba bado. Kwa hiyo usifanye maamuzi ya kudumu kwenye jambo ambalo ni la muda tu. Lakini pia fahamu, kila changamoto unayokutana nayo ina utatuzi wake. Hata kama umeshindwa kuitatua leo, usichore mstari kwamba hii haitatuliki.
Kila swali lina jibu. Ukishindwa kupata jibu lake leo haimaanishi kwamba halina jibu. Ni kwa sababu tu bado hujalipata, lakini kila swali lina jibu. Kila changamoto ina utatuzi wake. Kwa hiyo usifanye ukachora mstari kwamba hapa ndio mwisho, haya ndio maisha yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa moja ya makosa ambayo wengi huwa tunayafanya, moja ya makosa ambayo wengi huwa tunayafanya ambayo hayakutakiwa kuwa hivyo, makosa haya hayakutakiwa kuyafanya sisi watu tulioko ndani ya Kristo. Na ndicho kitu ambacho mimi huwa nashangaa wakati mwingine pale ambapo mtu anaweza akasimama akajivunia kuwa ni Mkristo wa zamani, lakini haya mambo bado hawezi kuyafanyia kazi. Yaani akajisifia, mimi ndo wale wa zamani. Yaani sisi ukikaa naye, ukikutana naye atakueleza kama baba alivyokuwa anaongea hapa kuhusiana na Mbozi Mission hapa. Ukikaa naye anakueleza, yani sisi ndio wakongwe, sisi ndio wa zamani. Yaani hii Mbozi Mission sisi ndio wa zamani, sisi ndio wa zamani. Lakini hili jambo hajalitatua kwenye maisha yake. Njoo nikwambie kitu. Kukaa kanisani miaka mingi haimaanishi kwamba wewe umemfunga Mungu kwenye mabega yako, mfukoni mwako na kila kitu, kwamba Mungu ndo mali yako peke yako. Bado unahitaji kujifunza, bado tunahitaji kujifunza, bado tunahitaji kuendelea kutafuta kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kosa baya ambalo tunalifanyaga bila kujali tumekaa kanisani miaka mingapi ni hili la kulalamika badala ya kutafuta ufumbuzi. Hakuna mtu yoyote kwenye maisha yake mahali popote alifanikiwaga kwa sababu alikuwa analalamika sana kwenye maisha yake. Hayupo. Hakunaga kitabu chochote kimewahi kuandikwa kwamba ili ufanikiwe kwenye maisha yako uwe unalalamika. Haipo. Hamna mtu aliyewahi kuandika kitabu cha namna hiyo, kwa sababu hakunaga ukweli kwenye hilo jambo kwamba ukilalamika maisha yako ndio yatakuwa mazuri. Lakini sasa kwa bahati mbaya sana sisi ni watu ambao tunapenda kulalamika mno kuliko kawaida. Nimekwambia tafuta tajiri yoyote unayemfahamu aliyeko Mbozi hapa. Nenda kutana naye, muulize ulifanya nini ukawa tajiri. Hawezi hata siku moja akakwambia mimi bwana nilikuwaga nalalamika tu. Yaani nilikuwa nikiamka asubuhi ile saa 1 nalalamika we mpaka saa 4 hivi nakunywa chai. Alafu nikinywa chai nalalamika we. Alafu ndio baadaye nikaona sasa naanza kubarikiwa. Huwezi kukutana na mmoja hata siku moja namna hiyo. Hata siku moja. Ni kwa sababu huwezi ukawa unalalamika na unafanikiwa saa hiyo hiyo. Unapoanza kulalamika manake unaacha kufanikiwa. Mwambie mwenzako, mwambie unapoanza kulalamika, mgeukie mwambie unapoanza kulalamika unaacha kufanikiwa. Yaani saa unayoanza kulalamika ndio saa unayoacha kufanikiwa. Sasa kama maisha yako umeyajenga kwenye mfumo wa kulalamika wakati wote, maana yake ulishaachaga zamani kufanikiwa na hautakuja kukutana na mafanikio hata siku moja. Hata tukikuombea namna gani, hakuna namna utafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ulishaachaga kufanikiwa, wewe ni unalalamikaga tu. Na unajua hii tabia ya kulalamika huwa tunarithishana, eh? Hii tabia ya kulalamika huwa tunarithishana. Unajua watoto wetu wanaopozaliwa huwa wanazaliwa, Mungu ameweka neema fulani ndani yao, lakini wanapokutana na yale malalamiko ambayo sisi tunalalamika, na wenyewe wanakuaga hivyo hivyo. Na unajua ili alijaanza kwako tu wala kwangu peke yangu, ulilikuta nawe kutoka kwa baba yako na mama yako walikuwa wanalalamika, na yeye alilikuta kwa baba yake na mama yake walikuwa wanalalamika. Kwa ndio tunatengeneza mfumo wa maisha hivyo wa watu wa kulalamika lalamika. Umewahi kujiuliza swali, kwa nini sisi watu weusi, hasa sisi nchi za Afrika, kwa nini ni maskini pamoja na kwamba tuna kila kitu? Umewahi kujiuliza swali kwa nini? Tatizo mojawapo sio kwa sababu shetani ana nguvu sana. Tatizo mojawapo sisi tumechagua njia ya mafanikio. Njia ya mafanikio tuliyoichagua sisi ni kulalamika. Na ndio maana tumebaki pale pale. Ukianza kufuatilia historia ya nchi mbalimbali, kuna nchi hazina chochote, yani hazina chochote. Kuna nchi leo hii wanatusaidia sisi, wenyewe wana bandari tu.
Yaani bandari tu, hawana kingine chochote. Chochote. Lakini ni matajiri na sisi tunaenda kuomba msaada kwao. Na bandari ni moja tu ndio inayolisha nchi nzima. Angalia sisi tuna bandari mpaka leo tuko busy tu, hatuwezi kuendesha, tuwape watu. Tuna madini ya kila namna. Kuna mengine ambayo wanayagundua hata hawajui majina yake yanaitwaga nini. Sio uongo. Haya makinikia wanayochukua haya, kule ndani wamekutana na aina nyingine ya chemicals na madini ambayo hawajui jina lake ni nini na hawajui kazi yake ni nini. Wanaendelea kupambana wagundue kazi yake ni nini. Yapo Tanzania. Lakini maisha yetu yakoje? Hamna kitu chochote tunachokifanya. Tumechagua njia moja ya mafanikio, na njia tuliyoichagua ni njia ya kulalamika. Unajua haijaanza kwetu tu, ilianza tangu zamani, kipindi cha Adam na Eva. Mungu amewapa kila kitu. Amewaweka kwenye bustani, amewapa utele, amewaambia nimewapa miti yote hii, kuleni mnavyotaka. Ile miti ile yote, manake zile ni baraka za aina tofauti tofauti. Yaani vile ni aina ya vitu tofauti tofauti Mungu amewapa. Na kwenye ile bustani Mungu aliweka madini mazuri kuliko kawaida. Anawaambia msile huu mti peke yake, kwa sababu mkila huu mtakufa. Wale jamaa wakala, wakashauriana wenyewe, wakala pamoja na shetani, wakala. Angalia Mungu anakuja. Mungu anapokuja, Adamu na Eva wakajificha kwa sababu waligundua kwamba wako uchi kwa sababu wamekula ule mti. Angalia Mungu anachouliza, anachoita Adam, Adam, uko wapi? Kabla hajajibu anamuuliza swali. Umekula wewe ule mti niliokuambia usile? Okay. Fikiri kwa mfano wewe fikiria tu mtu wa Mungu. Usiwe kiroho sana, hebu uwe kimwili tu, sawa eh? Uwe kimwili tu. Fikiri kwa mfano wewe ungekuwa Adam. Mungu ndo anakuja, anakuuliza, umekula wewe lile tunda nililokuambia, ungejibuje? Sema kwa sauti mtu wa Mungu, ungejibuje? Si unaona ulivyo na hekima? Ungejibu? Labda sasa kwa akili ya nyongeza tu, ungeongeza neno gani labda hapo? Ungesemaje? Yaani mimi ninakwambia, si unaona hekima ulionayo? Yaani wewe ndio ungekuwa Adamu wewe, tusingekuwa hapa tulipo leo. Kabisa kabisa. Si unaona ulivyofanya? Biblia inatuambia Mungu wetu ni mwingi wa huruma, si ndio? Ni mwingi wa rehema. Lakini angalia Adam alichofanya. Biblia unapoisoma, mimi naipenda sana Biblia, na ili Biblia uielewe, uipende, yani iwe tamu kwako, isome kwa jicho la Roho Mtakatifu. Yani Roho Mtakatifu akusaidie kusoma Biblia. Kwa sababu haya yaliyoandikwa humu ni machache tu, yalikuweko mengi. Haleluya. Haya ni machache tu, na ndio maana tumepewa Roho Mtakatifu ili atukamilishe. Sasa Biblia inatuambia hivi, kuna maneno ambayo Adam aliyasema. Mimi ninaamini Adam hakusema hayo tu yaliyoandikwa pale kwenye Biblia. Inawezekana alisema mengi zaidi kuliko hayo, si ndio eh? Mungu anamuuliza, okay, Adam umekula wewe? Anataka asikie tu jamaa atajibuje. Adam akaanza, oh, yani huyu mwanamke uliyenipa ndiye ambaye, na inawezekana hakuishia tu hapo, inawezekana aliongea mengi kuliko kawaida. Yani Mungu, mimi kabla huyu mwanamke hajaja nilikuwa vizuri tu, alivyokuja yani ndio kila kitu kimebadilika, yuko bize na nyoka na nini. Mungu akasema, okay, labda wewe Adam akili yako haijakaa sawa kulingana na kosa ulilolifanya. Akamgeukia Hawa, labda akili yake kwa sababu msaidizi atasema vizuri. Ehe, Hawa imekuwaje eti? Yaani huyu nyoka, yani mimi sikuwa peke yangu, nyoka huyu wakati nakatisha, yani nyoka huyu ana sauti ya ajabu. Mungu akasema sasa isiwe tabu. Unafikiri kwa nini Mungu hakumgeukia shetani kumuuliza eti ni kweli? Unafikiri kwa nini hakumgeukia? Kwa sababu kulalamika ni tabia ya shetani. Narudia tena, kulalamika ni tabia ya shetani. Ndiyo maana Mungu hapendi tunapolalamika. Soma maandiko yako vizuri.
Mungu hapendi tunapolalamika. Moja ya sababu ya Mungu kuwapiga wana wa Israeli, sababu mojawapo ni kwa sababu walikuwa ni watu wenye manunguniko na malalamiko. Kwa hiyo Mungu hapendi manunguniko. Mwanadamu Mungu hakumkusudia awe na manunguniko, ni tabia ya shetani. Na wakati mwingine mtu analalamika kwenye mambo ambayo hakutakiwa kulalamika. Yaani anatakiwa afanye kitu lakini yeye analalamika. Kwa nini? Kwa sababu kulalamika ni tabia. Haleluya. Si wewe mwenyewe unakumbuka? Si unakumbuka tangu mwanzo? Wale walio na umri mkubwa hapa wataelewa vizuri, na wale waliozaliwa juzi juzi na wenyewe wataelewa kwa sehemu yao. Nyinyi wa zamani sana mnakumbuka Nyerere alivyokuwepo, namna mlivyokuwa mnampigia kelele Nyerere. Baadaye akaja nani? Mnakumbuka namna ambavyo mlimpigia kelele Mwinyi. Yaani Mwinyi ameuza nchi, yaani Mwinyi ameuza nchi. Yaani mtu anajiangalia nyumbani kwake, mahindi yameisha, anamlalamikia Mwinyi. Yaani Mwinyi ameuza nchi. Yaani hali ni ngumu kuliko kawaida. Haya, Mungu akasema okay fine. Akaja Mkapa. Yaani Mkapa hamna hela, yaani hamna hela, ameficha hela. Okay, Mungu akasema fine. Akatuletea Kikwete, handsome boy. Yaani ameachilia hela tu mtaani, watu wanaiba. Yaani hela hamna mfukoni kwetu sisi. Yaani. Okay, Mungu akasema fine. Unajua tulilalamika sana. Moja kati ya viongozi wa nchi hiyo amelalamikiwa ni yule jamaa. Alafu hana shida. Yeye anatabasamu tu. Very fine. Ipe stress ya nini? Kwa sababu hao watu ni kawaida yao. Ni kulalamikaga tu. Okay. Yaani bora tupate mtu anaiba hapa anawahamishia pale. Hii nchi inahitaji ipate kiongozi mgumu. Haya. Mungu akatuletea Magufuli. Yaani mkali sana, anafukuza watu hawaonei huruma, yaani ameficha hela, yaani Mungu akasema sasa okay basi huyu asiwepo duniani ni muondoe kabisa. Akaja mama kazi ya ni wale wale, ni wale wale. Na ndio maana wameisha hata tuzoea. Si ulimsikia hata waziri wa fedha alipoweka zile tozo anasemaje? Anasema ni kawaida yao tu, watalalamika watanyamaza. Na ni kweli. Unamkuta mtu analalamika, yani tozo kwenye M-Pesa. Unamuuliza, okay, wewe unatoaga hela M-Pesa shilingi ngapi? Ah, sitoagi ila yani hela, yani hela, yani unajua kulalamika wengi ni kawaida. Ni kawaida. Na ndio maana sisi watu weusi wa Afrika, ndio maana maisha yetu tuliyochagua ni magumu sana. Kwa nini? Kwa sababu tunawaamini wanasiasa kutuletea maisha mazuri. Tunawaamini wanasiasa kutuletea maisha mazuri. Na wanasiasa popote pale, mwanasiasa popote pale alipo, kitu cha kwanza na yeye anaangalia tumbo lake. Anaangalia tumbo lake, anakuja, utalalamika siku zote. Ndio nikwambie kitu. Hakuna chama chochote kitakachoingia madarakani kitakachokuletea wewe vigunia vya mahindi nyumbani, videbe vya mchele nyumbani, hakipo. Hakipo. Yaani wewe endeleaga tu kulalamika, yaani hawa CCM bora wangekuja Chadema, bora hata wakija Chadema, kama maisha yako hakuna unga nyumbani utabaki huna unga nyumbani. Hakuna atakaye kuletea. Wote hawa, nisamee tu nitakachosema. Wote hawa, haya majina haya, sijui Chadema, CCM, sijui Chauma, sijui nini, vyote havya, wote hawa wanalilia matumbo yao na watoto wao. Ndio maana na wewe una nafasi ya kujipigania wewe. Mungu amekupa akili, Mungu amekupa uwezo. Ili tufanikiwe sasa, jambo la kwanza ni lazima tujifunze kuachana na wanasiasa. Tuwape nafasi wafanye wanachotakiwa kufanya, lakini maisha yangu mimi nipambane nayo mimi. Yaani wanakuambiaga hivi, kila mbuzi ale kwa urefu wa kamba. Yaani yule mbunge wetu yule safi safi sana. Yaani yule tukimchagua kuwa mbunge huyu safi sana, safi sana, safi sana. Wanaenda na mtaani, huyu ndo anafaa, huyu ndo halali hata nyumbani. Huyu. Mimi nachekaga sana. Nasema angejua muda huu anautumia angekaa apange mipango ya maisha yake.
Lakini huyu mbunge akienda bungeni, si unajua wakiendaga kule kitu cha kwanza huwa wanapewa mkopo milioni 90. Ile milioni 90 mtu wa kwanza kumkumbukaga ni nani? Kama alikuwa hana makochi ananunua makochi mapya. Wewe unabaki vile vile. Kama alikuwa hana gari ananunua gari mpya. Kwa mama yake kama nyumba lilibati lilikaa hivi anapiga bati jipya, wewe unabaki vile. Na hatujifunzi miaka yote. Ikifika miaka 5 tena, ye huyu ndo anafaa, huyu ndo anafaa. Sawa, ni vizuri sana. Hiyo ndio siasa jinsi ilivyo. Lakini mimi nataka nikwambie, maisha haya yanakutegemea wewe. Unapoanza kulalamika hautengenezi chochote. Narudia tena, unapoanza kulalamika hautengenezi chochote. Na kwa sababu hii ni tabia tu ambayo tu huwa tunajifunza, yani tunayo. Ndio maana kuna mtu wakati mwingine analalamika na vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wake, ni anavilalamikiaga tu. Ndio maana ili uache tabia ya kulalamika, anza kufanya mazoezi kwenye vitu vidogo vinavyokuhusu wewe. Anza kinachotakiwa kukifanyia kazi, kifanyie kazi. Unapolalamika hakikai vizuri, isipokuwa umeamua kufanya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Okay, hujawahi kukutana na mtu anaamka asubuhi. Anaamka asubuhi, anaenda anachukua mswaki. Sawa eh? Anachukua mswaki, alafu anaanza kupiga. Anapiga, analalamika. Yaani huu mswaki unaumiza, yaani huu mswaki huu kwa huku mbele huku unaumiza kweli, yaani kwa huku mbele huku. Yaani utafikiri huo mswaki amelazimishwa kwamba pigia huu mswaki. Ni wa kwake, ni yeye mwenyewe amenunua, unamuumiza, analalamika yeye. Anaenda kununua kiatu, anajaribisha mguu mmoja, anasahau kwamba binadamu viungo vyako haviwezagi kuwa sawa hata siku hii. Mguu wako wa kushoto haufanani na wa kulia. Umejaribisha wa kulia, umeacha wa kushoto. Unaondoka na kiatu, kiatu chenyewe cha Mchina. Unaondoka unatembea njiani, kimoja kikubwa kingine kidogo. Kwa huku kimebana, unalalamika tu, yani kinabana, yani kinabana, yani kinabana. Utafikiri umelazimishwa. Mimi nilijifunza kitu hivi. Chochote ambacho kinanihusu mimi mwenyewe, nilikifanya mimi mwenyewe kwa akili yangu na kwa kutaka mwenyewe, sitalalamika hata siku moja. Sitalalamika hata. Ndio maana Mungu angekuwa anafuata akili zetu na mawazo yetu, nilisema juzi, angekuwa binadamu, Mungu angeshachanganyikiwaga zamani. Kwa sababu kumuelewa huyu mwanadamu ni kazi ngumu sana huyu. Kwa sababu yeye ni mtu wa kulalamika, jua likiwaka sana, yani ya. Haya, ngoja basi niondoe jua, baridi, ya. Huyu mwanadamu. Kwa hiyo kumuelewa mwanadamu sio kazi rahisi, kwa sababu ndio kawaida yake kulalamikaga. Hujawahi kukutana na mtu wewe, si wewe mwenyewe haijawahi kukukuta, unaomba, Baba nisaidie, unipe watoto, yani watoto wa kike na wa kiume, nipe Mungu, nipe, nipe. Haya, Mungu anakupa. Na una spidi, wa kwanza, wa pili wamepishana miezi 9, wa pili, wa tatu, wa nne. Haya, zimekuja ada. Yani ada, yani hata tukikwambia tu we kuna sadaka, hey, ada, ada, yani watoto ada. Kwani ulilazimishwa kuzao? Si ulizaa mwenyewe kwa kupenda. Sasa malalamiko ya nini? Pambanaga, usiseme chochote, nyamaza kimya. Tunapokutaka kwenye mambo ya jamii fanya. Hilo uliloliamua wewe kuwa nao 7.5 ni wewe uliyeamua. Mimi mtoto wangu alinifundisha kitu kimoja. Tulienda kwenye kimini market fulani. Huwa tuna kawaida baada ya muda fulani watu tunawatoa out kidogo wakatembee na nini, wakachague wanachotaka kidogo. Kwa tukawapeleka kwenye kimini market fulani. Kafika kule akaja na kigari fulani kidogo dogo hivi. Sasa moja kati ya watu ambao ni watumishi wazuri madhabahuni ni watoto wadogo. Moja kati ya watu waaminifu sana, yani mtoto akija akakwambia hivi, mama, baba alikuwa anasema 1 2 3. Moja kati ya watu waaminifu ni mtoto. Mtoto hawezi kutunga hilo. Fahamu kwamba ni kweli.
Na ndio maana tunawaambiaga wazazi, jifunze kuwasemesha watoto mambo ya kuwafundisha maisha tangu wakiwa wadogo. Usiseme bado mdogo hajui chochote. Usiseme hivyo. Kwa sababu unaposema hivyo hawa watoto hao, yani wewe unaona kama hapo naongea kaka Kenyeka naongea na rafiki yake, si unaona eh? Yaani usifikiri hasikii ninachosema. Mimi nimejifunza, usifikiri hasikii wala haelewi ninachosema. Yaani anasikia sana. Ukirudi nyumbani atakapoanza kukusimulia ndipo utakapoelewa. Okay. Kwani ni wangapi umewahi kuambia watoto wako, we kusikiliza mamiziki haya ya duniani ni dhambi, miziki ya shetani? Si umewahi kuambia hivyo watoto wako eh? Alafu ghafla umekaa umejisahau, kanapiga kale kamziki kenu ka zamani kale ka kujidai zamani, enzi zenu za kujidai kwenye redio. Unakasikia unakumbuka hadi mbali, unatikisa kichwa. Woo! Alafu mtoto anakuambia, we mama, huu miziki ya shetani. Anasema hey, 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 hey. Wewe ulisemaga mara moja ukafikiri hiki kitu amesahau. Ni waaminifu sana hawa, wanatukumbushaga. Mimi na mtoto wangu mmoja ambaye yeye anafahamu mimi nafundisha umuhimu wa kuomba na nini na vitu vingine, yaani yule bwana huwa ananitesa kuliko kawaida. Nikishika kitu chochote nataka kula, oh, umesahau kuomba. Haya haya haya, tuombe. Ni waaminifu mno hawa, wasemeshe, wanakumbuka. Tumeenda naye siku hiyo, akaleta ile gari. Kile kigari kidogo namna hii kinatumia remote. Sasa tayari mama alishamnunuliaga anacho. Lakini ameona kingine cheusi, anataka cheusi. Akaja nacho pale. Hey, watu wamepanga foleni pale. Hey, nini hiki? Nini? Ah, tukasema hicho hakiwezekani. Tukauliza shilingi ngapi kwani hiki? Wakasema 80,000. Sema ah, wewe hiyo hela mimi sina bwana, rudisha 80,000 yote hiyo. Ah, rudisha bwana. Unajua alisemaje mbele ya watu? Akasema, dadi, acha kulalamika, fanya kitu. Wale watu walicheka kuliko kawaida. Na mke wangu tukatazamana. Kabidi niulize, una yoyote mama? Yeye ninayo. Kabidi tumnunulie. Kwa nini? Kwa sababu nilianza kulalamika. Yaani hela hamna, hii iliyopo ni ya ada. Unajua bado hatujakulipia ada. Yeye ada haimuhusu. Yeye anachotaka ni kile anachokitaka saa hiyo. Kwa hiyo kulalamika hata siku moja hakujawahi kumuinua mtu, hakujawahi kumsaidia mtu, badala yake kunamshusha mtu. Uwezo ukayafanya mambo yote mawili kwa wakati mmoja. Uwezo ukawa mwana maombi na ukawa mlalamikaji wakati huo huo. Ni aidha mlalamikaji umeacha kuomba, au ni mwana maombi umeacha kulalamika. Mchungaji, ukiona waumini wako wa Kristo wanalalamika lalamika ovyo, maana kuna wengine ndio tabia yake. Yaani yeye akija kanisani hapa atalalamika tu. Yaani hiki kiti nimefika kina vumbi, akufutie nani? Yaani kuna mwingine atalalamikia kitu ambacho ana uwezo wa kukifanya, lakini ndio hivyo kawaida yake. Wanaweza wakasimama hapa watu wanaimba hapa kwaya, yeye akalalamika tu, yaani yule wa sauti ya pili ameimba vibaya, yaani yule angeimba hivi. Ni kawaida yake kulalamika. Ukiona namna hiyo, fahamu kwamba hawaombi. Fahamu kwamba hawaombi. Ukiona kuna malalamiko mengi kanisani, wanalalamikia hiki, analalamikia hiki, analalamikia hiki, fahamu kwamba hawa watu hawaombi, kwa sababu hawawezi wakafanya hivyo vitu viwili kwa wakati huu. Uwezo ukawa unaomba na uwezo ukawa unalalamika wakati huo huo. Lakini kuna mmoja akaniambia akasema, mtumishi, usipolalamika utakufa. Kwa sababu kuna watu ukiwa nao kwenye maisha ni watu wa hovyo. Unachoweza kufanya kwake ni kumlalamikia tu. Nikasema ndio. Lakini unataka kuishi maisha vizuri, jifunze. Jifunze kujiona kwamba ninawajibika kwa kila jambo. Mimi mama yangu siku moja amekaa analalamika. Yale maisha unajua yale ya zamani, ukikaa na baba, baba anakulalamikia. Yaani unajua mama yako, usioe kama mama yako. Unakaa na baba. Usije ukaoa mwanamke kama mama yako. Mama yako msumbufu hivi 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 hivi. Wazazi, acheni kulisha sumu watoto wenu. Matatizo yenu mliokutana nayo, nenda nayo, ni ya kwako. Kama ulioa gunia la misumari, bebaga, ni la kwako. Usitake kuwaambukiza watoto. Unajua utakachofanya? Unapanda kitu ambacho mtoto wako na yeye anaenda nacho kwa nani? Kwa mume wake, kwa mke wake. Sasa achana nayo hayo. Bebaga wewe mwenyewe. Mimi na mke wangu tulikubaliana kwamba eneo lolote tutakalopishana watoto wasijue. Kwa hata kama tumepishana mimi na yeye, kila mtu amekaa hivi.
Wakija watoto wasione hiyo, wasiondoke na hiyo spirit. Tunatamani hivyo, tusipande kitu ambacho wametoka nacho kwetu na wenyewe wanafanyaje? Kwa mimi nilikuwa nikikaa na baba, yani mama yako amenitukana, mama yako amenitukana hivi na hivi na hivi na hivi, usioe mwanamke kama huyu. Huku ndani unaanza, okay, wanawake, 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 yani wanawake samaki. Yani huku unaanza kuangalia wanawake, unaanza kuona samaki, yani hawa ni samaki tu, samaki tu. Ukikaa na mama sasa, yani baba yako, baba yako, baba yako, baba yako, baba yako, baba yako. Kwa sasa wewe unaamua sasa uchague wapi, kwa mama au kwa baba? Wapi ambako tunachaguaga kirahisi? Kwa mama, si ndio? Kwa sababu ndo unayekaa naye muda mrefu sana. Sasa siku moja mimi nilimwambia kitu mama, na sikuelewa kwa nikiwa mdogo mdogo, nakumbuka. Siku moja akaongea kitu akasema, baba yenu, yani mimi hanipi hata hela, nahangaika hapa nateseka kwa ajili yenu ninyi, yani nahangaika na hili na hili na hili kwa ajili yenu nyinyi. Kwa kabisa unaona huyu baba huyu bana, kwa nini ya... Lakini nikapata wazo. Unajua kuna neno gani alilolisema? Alisema hivi. Akasema yani mimi asingekuwa baba yenu, mimi ningekuwa na kazi yangu, ningekuwa na hela yangu, ningekuwa hanisumbui leo, ningekuwa naishi maisha yangu. Nikauliza kwani ilikuwaje? Anasema baba yenu, mimi nilikuwa nasoma. Baba yenu alinidanganya akanioa nikaacha shule. Leo mimi ningekuwa hata mwalimu, ningekuwa na mshahara wangu, asingekuwa ananinyanyasa namna hii. Nikamuuliza swali. Nani aliyekulazimisha uolewe na baba? Aliyekwambia udanganyike nani? Kageuka akaniambia toka hapa, utakuja kuyaona na wewe. Lakini nilisema ukweli. Haleluya. Nilisema ukweli. Hata tu kile kitendo cha kudanganyika, kile kitendo cha kudanganyika ni yeye amedanganyika, kwa sababu inawezekana kabisa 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 kutokudanganyika, si ndio? Si ndio watu wa Mungu? Inawezekana. Ndio maana juzi nikakwambia, nikasema tunapolalamika kila siku, wachawi, wachawi, tunarogwa, wananiroga, wananiroga, inawezekana kabisa kutokurogwa. Inawezekana kutokurogwa. Kwa hiyo unapolalamika, unapolalamikia kitu fulani, ni kwa sababu wewe mwenyewe umeamua kutokuwa responsible, kutokuwa muwajibikaji. Haleluya. Bwana Yesu amebarikiwa. Bwana Yesu amebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kuna mengine huwa tunalalamikaga kabisa, dalili uliziona. Inawezekana hata watu walikuambia kabisa, wakakwambia na kukuambia we hapo unapoenda hapo, ukasema hamna, mi naweza, mi nina kifua, mi noma. Haya yamekukuta, unalalamika. Ulijua ulikuwa na uwezo kabisa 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 wa kufanya kitu kwenye mazingira hayo, lakini uliamini yatabadilikaga yenyewe. Tumekutana leo na vijana wako kwenye uchumba, wako kwenye uchumba, binti yuko kwenye uchumba, amepigwa, amevimba hivi, urafiki tu hapo nini, boyfriend wangu jana tulikosana, amenipiga. Unaambia sasa, sikiliza, kama kwenye urafiki tu hivyo amekupiga, mkioana je? Sema hamna, atabadilikaga tu. Sasa amefika huko anapigwa, unamuuliza okay, ndio linaanza leo? Toka zamani alikuwaga hivyo hivyo. Sasa unalalamika nini? Ni mzigo wako, beba. Yaani kuna vitu vingine inabidi unanyamaza navyo, ni vya kwako mwenyewe. Unamtafuta Mungu kimya kimya. Hauna haja ya kwenda kusimulia kwa majirani zako, mimi kwangu moto unawaka. Mbona cheche zilikuwepo toka zamani? Hukujuaga kwamba cheche ndio zinazowasha moto? Si walikuwa wanakuambia kuna cheche hapo, kuna moshi hapo, nasema utazima wenyewe, mvua ikinyesha utazima. Unajuaje kwamba itanyesha? Haleluya. Kikaa kwenye vikundi, yani mimi mme wangu anachelewa kurudi, yani anachelewa arudi, anachelewa kurudi, anarudi saa 6, wakati mwingine asubuhi. Nakuuliza, ndo ameanza leo? Hata wakati, si unakumbuka hata wakati ule mko kwenye urafiki? Si mnakumbuka mlipokuwa mnasema tuonane mahali fulani? Kwani nani alikuwaga na kuwa wa kwanza kufika na nani wa mwisho? Si huyo jamaa ndio alikuwaga na kuwa wa mwisho? Akija anasemaje? Yani nilitingwa sana kazini, yani mambo yalikuwa mengi, yani mambo, si ulikubali? Si ulisema nitaenda nalo? Sasa kwani kitu gani kimebadilika?
Biblia inasema hakunaga jipya chini ya. Hapo kuna mtu ananiangalia anasema, mtumishi, ungejua wa kwangu amebadilika ghafla. Wengine wanalalamika, yani mimi mke wangu, yani ana maneno, ana kelele, ana maneno hadi majirani wamechoka. Ameanza leo? Si hata kipindi kile, si ndio? Mlipokuwa mnapanga mipango yenu, unakaa, unamuuliza neno moja tu, moja tu. Samani, hivi tukioana unatamani maisha yetu yaweje? Neno moja tu. Yaani tukioana, nataka kitu cha kwanza tujenge nyumba yetu ipande, alafu tuzae watoto watatu amazing. Alafu na ulikuwa unasikilizana yale ambayo hayawezekani alikuwa anasema, ukawa unasema tu ya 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 ya. Kwani kimebadilika kitu gani leo? Wewe jaribu kufuatilia tu kwa umakini, utaelewa ninachokuambia. Haleluya. Shule yangu ni nini? Shule yangu ni nini? Acha kulalamika, wajibika. Mgeukie jirani yako, mshike mkono, muulize hivi, tangu umeanza kulalamika yamebadilika mangapi? Alafu muinue asimame, msimamishe. Mwambie tena, kwa sababu hiyo marufuku kulalamika. Malalamiko yako yanachosha, yanatuchosha na kusikilizaga tu, ila nimechoka. Anasemaje? Simewahi kukutana na watu, yeye ukikutana naye analalamika, tunabidi umsikilize tu. Yaani jana nilikuwa na 2000, yani nilivyo change 2000 kabaki 1500, yani nikampa 500, imeisha imeisha. Analalamika, si utafute 2000 nyingine? Kwani umeambiwa hiyo ndio mwisho? Si unaweza ukafanya kitu kingine, si ndio? Si unaweza ukafanya kitu kingine, si ndio? Eti mtu wa Mungu, yaani ili godoro nikilala, yaani kila nikilala lina ni hapa hapa hapa, hiki kitanda hapa linaminya hapa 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 hapa. Unalalamikaga tu, kwani umelazimishwa ulale hapo? Si ununue godoro lingine? We hela hamna, we hii hela, hela hamna, hela hamna. Sasa kama hela hamna, acha kulalamika. Ndio maana nimekuambia hivi, acha kulalamika, fanya, acha kulalamika. Tumechoka malalamiko yako. Tumechoka malalamiko yako. Kulalamikaga wakati wote. Hii simu haina network. Yani nikikaa hapa haina network. Yani haina network, haina network. Zipo zenye network, nunua ili utupunguzie malalamiko. Haleluya. Haleluya. Nini kinachokulalamisha huko kwenye kwaya? Nini kinachokulalamisha? Nini kinachokulalamisha? Eh? Mungu akubariki, naomba ukae.